Mpenzi mtazamaji wa video hii, leo nimekuletea mada nyingine kwenye video hii. Tazama mpaka mwisho uweze kujifunza kitu cha msingi, namna unavyoweza kupata followers kwenye mtandao wa jamii.com hadi milioni 1 kwa haraka kuliko kwenye mtandao wowote ule duniani. Upo Facebook, upo Instagram, upo Twitter, unajua kimbembe cha kupata followers. Unaweza ukacomment hapo chini kama unatazama YouTube, comment hapo chini tuambie wewe akaunti yako ya Instagram ulifungua mwaka gani na mpaka leo una followers wangapi. Hapo ndio utajifunza kwamba kumbe kupata followers ni kazi. Lakini Jamii Huru unaweza kupata followers 4,000 ndani ya saa moja. Saa moja unapata followers 4,000. Hata ukitaka followers milioni 4, milioni 5 utawapata Jamii Huru bila kupoteza muda wako. Kuna njia mbili tu za kupata followers kwenye jamiihuru.com, nitakufundisha. Faida nyingine ya kutumia mtandao wa jamiihuru.com ni kwamba ukimsajili mtu unalipwa shilingi 1,000. Yaani wewe ukiingia jamiihuru.com, chukua linki yako ile ya kusajilia watu, tunaita referral link au affiliate link, share Facebook, share Twitter, share WhatsApp, usishare Instagram kwa sababu kule hauwezi kuclick link kule, labda umfuate DM ndio utume hiyo link yako. Mtu akiclick ile linki akajisajili jamiihuru.com, wewe system inasoma unatakiwa ulipwe shilingi 1,000. Na ukisajili watu watano tu unaweza ukavuta pesa zako za kwanza ukazitumia. Huu mtandao sio sawa na mitandao mingine ambayo ni scam. Wanasubiri usajili watu hadi 1,000 alafu baadaye ulipi chochote. Unakuwa umeshapoteza muda mwingi. Kumbe jamiihuru.com unaweza ukatest kwa watu watano tu. Sajili watu watano nao waweze kuverify account yao. Watu watano wa verify account yao, utaona kuna shilingi 5,000 ambayo itasomeka ni $5 kwenye balance, kwenye account balance. Unaweza ukapost kwenye huu mtandao kuuliza zaidi wakakuelewesha. Mimi kazi yangu leo ni kukufundisha jinsi ya kupata followers wengi hata milioni 1 kwa haraka kwenye mtandao wa jamiihuru.com kuliko kwenye mtandao wote uliouzoea. Tuna login hapa kama kawaida. Kama huja login, kama ndio mara yako ya kwanza unausikia huu mtandao, unatakiwa uregister. Bonyeza register hapo, jisajili. Ni dakika 3 tu na umejisajili. Okay? Sasa mimi na login hapa. Welcome back manake inakukaribisha unaingia ndani. Okay. Unapokelewa na maneno haya yanasema publish new post earn money hapa juu kabisa hapa. Sasa hapo ndio unataka ubonyeze hivi uweze kuandika chochote hapo. Chochote unachoandika hapo, kiwe ni cha kufundisha, kiwe ni cha kuburudisha, kiwe ni cha kutoa taarifa, kama ni habari unalipwa. Chochote, sio utani, unalipwa. Kuna point unakuwa unazipata kwa kila kitu unachopost, kuna point zinaingia kwenye akaunti yako. Zile point zinakuwa converted, zinabadilishwa kuwa pesa. Unazivuta pesa zako muda wote. Test. Yaani usiseme kwamba oh, hao watakuwa ni matapeli tu, jaribu. Wanasema kwamba ujasiriamali ni kuthubutu. Na wewe hapa fanya kama vile ni mjasiriamali. Thubutu. Tumia muda wako. Jifunze kwenye huu mtandao. Hakika utakuja kunishukuru. Okay. Mimi point yangu leo ilikuwa ni kukufundisha jinsi ya kupata followers. Watu ni wengi kama mnavyoona wana comment. Wanaotumia huu mtandao ni wengi. Wengi. Wadada warembo kabisa unaona hapa. Unaweza kupata mchumba humu kama wewe ni mwanaume, kama ni mwanamke pia unaweza kupata mchumba. Kuna wazungu hapo ndani. Faida ya huu mtandao mwingine wa huu mtandao wa jamiihuru.com, faida nyingine ni kwamba kama kuna shida yoyote, labda unataka pesa ya matibabu au mwanao unahangaika kupata ada, unahangaika kupata sijui pesa ya biashara, humu ndani kuna wazungu. Unachokifanya unakuja hapa kwenye kona ya kulia kabisa, kona ya juu kulia hapa, utaona kuna picha yako, utabonyeza hapa, utashuka chini, utaona request donation. Unaona hapa kumeandikwa request donation hapa, request donation. Utabonyeza hapa, utaweka maelezo yako, unaomba msaada kwa ajili ya kitu gani. Wazungu hakika wanakuchangia. Nibonyeze hapo uweze kuona watu walivyochangiwa. Watu wanachangiwa. So unaona huyu ameomba mtaji $40, ameshapata $1. Huyu hapa ameshapata $2. Huyu hapa aliomba ni mlemavu huyu amepata $85 kati ya 2500. Huyu naye anaomba mtaji, msaada wa mtaji, ameshapata $1. Kwa hiyo hii hata wewe unaweza ukafanya ukapata wafadhili humo wakakuchangia. Najua Waafrika ni ngumu sana kuchangiana Waafrika, lakini wazungu wenzetu huu ni utamaduni kuchangiana. Hata hizi pesa mnazozisikia sikia watu wanazigawagawa, sijui za World Vision, sijui nini, zinasaidia saidia watu maskini nini, NGO inasaidia maskini humu Afrika. Ujue wazungu wamejichanga huko kwao.
Makanisani kule sadaka zile wanazozipata wanazituma Afrika, ndio sisi tunasaidiwa. Kwa hiyo hata hapa Jamii Huru lengo ni lile lile, tusaidiane. Kama nawe ni Mwafrika unapenda kusaidia, kwa mfano unakuta labda kuna shule fulani inaomba msaada wa madawati, jamiihuru.com, changia hata shilingi 1000 tu, unakuwa hujapungukiwa chochote. Umesaidia mtoto wa mwenzako aweze kusoma vizuri, kwa kuwa na wewe ulisaidiwa kusoma vizuri, ndio maana leo umefikia hapa. Unaweza kutumia hii mitandao. Kama wasingechangia wewe leo pengine usingeweza kufika hapa. Upo hapa kwa sababu walikuchangia, basi na wewe unaweza ukachangia watu wengine. Ndio lengo la huu mtandao wa jamiihuru.com. Kwa hiyo licha ya kulipwa tu kwa kufanya kazi online, unaweza ukaomba msaada. Na lengo kuu ni kuondoa tatizo la ajira. Wasomi wengi tunaaswa. Tukishamaliza madigrii yetu pale ya IT, madigrii ya maendeleo, tusibaki tu tunahangaika na maskini maskini, tunazunguka na bahasha kwenye maofisi. Hebu tuanzishe vitu kama hivi ambavyo vinaleta challenge. Facebook, kwani tutumie Facebook muda wote ambao haitulipi wakati kuna mtandao mwingine inayotulipa? Kama unaona hii ni point, basi share hii video na marafiki waweze kutazama hii video, watazame vizuri na waweze kutumia mtandao wa jamiihuru.com. Jamiihuru.com imekaa Kiafrika zaidi, imekaa Kiswahili zaidi, kama unavyosikia neno Jamii Huru, Free Society. Kuwa na wewe mwanachama kuanzia leo, jisajili jamiihuru.com. Hakika sio utapeli, jaribu. Mimi nakuasa jaribu. Na ninasema hivi, jamani, maprofesa mliopo vyuoni, hebu anzisheni vitu fulani fulani. Kwani tunakuwa dependent, tunategemea wazungu wazungu. Mtandao Facebook mzungu, Instagram mzungu, WhatsApp mzungu. Ngo Afrika tunaferi wapi? Tunaferi wapi Afrika? Tuna maprofesa wanafundisha IT, computer, sijui nini. Kuna wanachuo wenyewe wamejiita maprograma, sijui maprograma mna programu vitu gani? Nao wanahangaika kutafuta ajira maofisini na mabahasha kila siku, asubuhi mchana, asubuhi mchana. Jamani, tumieni mitandao, fursa hiyo jamiihuru.com. Ingia hapo sasa tufundishane mambo mbalimbali. Okay? Na kufundisha jinsi ya kupata followers. Basi pale pale kwenye picha yako pale kona ya juu kulia utabonyeza pale. Sasa kwa kuwa unataka followers, hapa kuna vipengele vingi. Wewe nenda moja kwa moja sehemu imeandikwa Explore, Explore hapa. So unataka followers. Wanasema hivi, ukitoa mkono kuchangia mtu na wewe utachangiwa. Kwa hiyo mimi nikisema kwamba sasa nataka nianze kufollow watu, hapa naanza kufollow, na mfollow huyu hapa. Yeye si atapata ujumbe kule nimemfollow, basi na yeye atanifollow back. Nikiona hiyo haitoshi, naweza nikasema nimtumie ujumbe. Nabonyeza hapo kwa Salma, halafu nabonyeza hapa. Nabonyeza hapa, namtumia ujumbe, naomba unifollow, naomba unifollow. Hakuna mtu ambaye atakataa kukufollow wakati umeomba. Unifollow. Unaweza kuongeza na maneno yako mengine, nimevutiwa na picha yako, naomba unifollow. Unaona? Mtu kama huyu atapata message kwamba kaka fulani au dada fulani anaomba nimfollow. Ni kitendo cha dakika 0 tu kumfollow mtu. Kwa hiyo ukifollow watu 50 kwa mfano, basi na wewe utapata followers 50. Follow me, follow back. Unaona? Una follow, una follow back. Hivyo hivyo ndio wanavyotumia watu Twitter, wapi na kadhalika. Lakini Jamii Huru ni faster kwa sababu watu wa hapa wako active. Na wanajua kabisa followers kwenye jamiihuru.com wana thamani kuliko kwenye mtandao mwingine wowote. Amini usiamini. Ukiwa na followers 1000 jamiihuru.com ni zaidi ya kuwa na followers 10,000 Instagram, ni zaidi ya kuwa na followers 50,000 Facebook, kwa sababu huu mtandao ni wa watu ambao wanataka changamoto mbalimbali zitatuliwe. Kwa hiyo unapata watu wenye yani mnakuwa mnajichallenge. Una watu wale, wewe Facebook angalia wewe kutoka asubuhi mpaka jioni watu wanachati vitu gani? Fanya research mwenyewe. Nikisema mimi utasema naongea sana. Ingia Facebook afu angalia vitu vilivyopata comment nyingi ni vitu vya kitu gani, vya aina gani. Utaona vitu vya kipuuzi puuzi kwamba jamani anatembea na mke wa mtu, sasa nifanyeje? Mtu amepost hicho kitu. Utasikia hizo comment sasa nyingi. Yaani watu wanajiposti kucheza, kucheka cheka, kufurahi furahi. Lakini Jamii Huru ni mambo ya mtu, great thinkers wako hapa. Mnajadili mambo ya biashara, mnachangiana pesa, vitu kama hivyo ndio Jamii Huru inafanya.
Ndio maana nakwambia kupata followers 1000 Jamii Huru ni zaidi ya kuwa na followers 10,000 Instagram. Niamini mimi. Kwa hiyo unaweza kufollow hao wote hao. Watu ni wengi. Ukitaka mzungu ni wewe tu, huyu hapa. Wazungu wako wengi, ndio maana nakwambia wanachangia. Sio kama huyu anapenda kacha ya Masai. Na anaonekana tayari alishakuwa na Masai muda mmoja hapa. Si unaona upande wa kulia hapa kuna mtu ambaye ni Masai huyu anaonekana. Kamvalisha, ni rafiki, unapata marafiki wa kizungu. Unaona? Kuna marafiki wengi wengi wengi. Watu wanaposti, wanaposti, wanaposti. Unaona? Wadada warembo wanavutia, wapo humu Jamii Huru. Ukimfollow na yeye anakufollow. Kwa hiyo wewe unataka kufanya, unaingia Jamii Huru, unaanza kuwafollow hao watu. Follow, follow, hata kama ni watu 10,000, follow, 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 follow. Hakuna mtandao wetu utakublock kama ma Facebook huko. Ukianza kufollow follow watu wengi wanakublock, wanasema wewe ni spammer sijui nini. Hapa hakuna, tunafahamiana kwa sababu watu wote tuliopo humu ndani tumeverify account. Na mtu kisha verify account manake wewe ni mtu ambaye ni human being, sio robot. Okay? Chini kabisa pale utaona kuna ujumbe, wajulishe marafiki kuhusu mtandao huu unaolipa, bonyeza hapa chini kutuma WhatsApp. Unaweza kubonyeza hapa, click here to share. Ukibonyeza hapo kuna ujumbe automatically utatokea kwenye sehemu yako ya kuandikia message pale WhatsApp, utapost kwenye magrupu mengi, watu wajulishe watu vitu vizuri. Watu wako Facebook maskini ya Mungu wanapoteza muda kule kila siku, wanapoteza MB zao, lakini Jamii Huru unalipwa. Okay, ukishafika hapa load more users, unabonyeza hapo load more users. Hapa watu wengine wanakuja. Watu ni wengi, huwezi kuwamaliza. Watu ni wengi wa kuwafollow. Ukisha wafollow hawa, hakika na wenyewe watakufollow. Na hamna mtu ambaye hapendi kufollowiwa, sijui tuseme kwa Kiswahili ni nini, kufuatwa. Okay? Unabonyeza tena load more, unashuka mpaka mwisho. Hii ndio njia ya kwanza ya kufanya nini? Ya kupata followers Jamii Huru. Na watu wamejipanga, sio sawa na Twitter, huwezi kuwapata kwa mfululizo huu. Huwezi kuwapata kwa mfululizo huu, lakini huku wamejipanga wa kwanza mpaka wa mwisho. Wamejipanga kwa listi. Wale wanaopenda wachumba nini? Unaona? Unasema sijui kuna zigo nini? Kuna wale vijana wa sasa hivi mwanamke zigo zigo wapo kila aina, wapo matajiri. Kwa taarifa yako, huyu kama unavyomuona hivi anataka mchumba, yupo ndani. Nilishaona kuna posti anataka mchumba. Huyu yuko Marekani huko sijui anataka mchumba wa Kiafrika. Utajiri upo. Unajua wenzetu kule wazungu wanapenda wakati mwingine, yani yeye kwa kuwa tu ana pesa, anapenda tu atembelee Serengeti. Serengeti National Park ambayo iko Tanzania, wakati kwao huko nako kuna ma national parks, lakini amependa tu atembelee Serengeti. Kwa hiyo usishangae mtu wa Marekani kutaka mchumba wa Tanzania, Uganda, Kenya. Ameamua yeye kwamba anataka mchumba kutoka wapi? Huko. Kwa hiyo inaweza kuwa ni fursa yako. Jisajili jamiihuru.com. Hizi ndio fursa za kupeana mitandaoni. Tusipoteze muda tu mitandaoni. Kuna vitu vingi vya kufanya. Unaona? Watu ni wengi, kila aina. Unabonyeza tena load more, wanakuja wengine. Kwa hiyo utakuta kwa siku unaweza kufollow hata watu 5,000. Ukisha follow hao wote, siku hiyo wanapata ujumbe, mtu fulani amenifollow, mtu fulani amenifollow. Na utamaduni wa hawa watu humu ndani, ukimfollow mwenzako na yeye anakufollow. Umeona? Okay, hapa nimeshakufundisha njia ya kwanza ya kupata followers. Alright. Sasa njia ya pili unaandika hapa kwenye publish new post earn money. Unaandika hapa nahitaji followers kwa mfano 1000 ndani ya dakika 10 niwe nimewapata. Unaandika hapa nahitaji followers 1000 ndani ya saa moja niwe nimewapata. Mtaalamu wa huu mtandao automatically atakujibu, atakwambia hivi, ukitaka followers 1000 labda lipia shilingi 10,000. Ukilipia shilingi 10,000, si umeshalipia? Na kama umetuma kwa simu labda nini, muamala ule SMS ya muamala umemtumia, muda ule ule yeye anachoingia anaingia kwenye system, ana direct watu 1000 wa kufollow wewe ndani ya dakika 10 wanakuwa wamesha kufollow. Watu 1000 wanakuwa wamekufollow, na hakuna atakaye left kama kwenye magrupu ya WhatsApp. Akisha kufollow amekufollow tu, labda wewe umblock. Hakuna mtu atakayesema ni unfollow. Ataku unfollow kama unaweka vitu vya ajabu ajabu.
Lakini kama unaandika madini, unafundisha namna ya kufuga samaki, unafundisha jinsi ya kujiajiri online, unafundisha jinsi ya kupata ajira, nani ataacha kukufollow? Sawa, ameshakuwa yani amesetiwa na mfumo akufollow, lakini baada ya kufollow akaona kumbe wewe kweli ni madini, hawezi kuku unfollow hata siku moja, kwa sababu unaposti vitu vya maana. Lakini ukiposti vile vitu vya kina Facebook wapi, wataku unfollow. Ku unfollow manake anakuondoa kwenye list ya watu ambao anataka posti zake zinazokuja awe anaziona. Na wakiwa wanakufollow watu 100,000, manake ukiposti kitu habari, kwa mfano habari, watu 100,000 wanaona. Lakini kama wanakufollow watu watano, manake ukiposti kitu habari, wanakuwa na watu watano tu. Mtandao mzima wenye watu milioni kadhalika. Huu mtandao una watu zaidi ya milioni 1. Na kuaminisha una watu zaidi ya milioni 1 huu mtandao wa jamiihuru.com. Lakini ukiposti kitu wanaona wale watu wanaokufollow tu. Ndio maana unaambiwa pata followers. Basi mpenzi mtazamaji, tusipoteze muda sana, manake MB nazo ni mali. Unaweza ukawa unazungumza kitu kile kile, MB zinazidi kuisha. Kwa hiyo ninachokuomba, jisajili jamiihuru.com, na kama una comment, comment hapo chini. Kama unatazama Milionea TV, channel inayokupa fursa mbalimbali za mitandaoni, comment hapo chini tuweze kwenda pamoja. Asante. Share na marafiki. Usisahau kushare na marafiki. Usisahau kushare na marafiki video hii. Share na marafiki Facebook, share Instagram, share Twitter na kadhalika. Asante.